Tumeamua kutoa pikipiki kwa waratibu wa kata wa elimu wote katika nchi nzima. Muharakishe kuzigawa hizi pikipiki, zisichelewe kukaa kwenye maofisi zenu ninyi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Zinasubiri nini? Muzigawe, kwa sababu ninafahamu kule serikali kuu imeshazitoa zote, ni pikipiki zaidi ya 2000 na kitu. Elfu ngapi? 2800 zimeshatolewa na zimetolewa tangu mwezi juzi. Zinachelewa nini kufika huku? Kuisafirisha tu kutoka Dar es Salaam mpaka huku zinachukua miaka mingapi? Au zinatumika mahali fulani kwenye daladala? Nataka pikipiki hizi zifike kwa waratibu wa elimu, na waratibu wa elimu wazitumie hizi pikipiki vizuri, wasizitumie kama mali zao. Hizi ni mali za serikali, wasizitumie hizi pikipiki kufanya biashara. Nurukuyupakira abanya babo duhu yaya, ni pikipiki za kufanyia kazi, ili uratibu ule ukafanyike katika shule mbalimbali na ukaguzi, na pawe na masharti. Kila mratibu wa elimu atakayepewa ile pikipiki asaini, aichukue, na ikiwezekana hata kadi mbaki nayo, kwa sababu zingine zitauzwa. Utakuta exhaust haipo ya Torwaruri Ibongo, utakuta hata injini itabadilishwa, itawekwa injini ya ovyo. Ni lazima hawa waratibu wa elimu taifa lote, nchi nzima, muwekeane nao mikataba, ili kwa mratibu yoyote atakaye iharibu hiyo pikipiki au akaichezea vibaya au akaibiwa nayo, awajibike kwa makosa yake, kwa sababu atakuwa amepunguza mchango wa elimu kwa vijana na yale ambayo anatakiwa kuyafanya kwa mujibu wa pikipiki hiyo.